Mr. Speaker, mimi pia nitaenda kwa mara direct. Nimesikia watu wanauliza, oh, hao watu wa ODM wenye wamepewa kazi ati ni kutumika wanatumika. Bwana Ruto ni mjanja kwa akili, na hata Ruto akuwe mjanja, akuwe mjanja aje kwa akili, muda akupee pesa na kupee stima, si wewe amekusaidia? Stima na pesa tunazima na tunaiba. Tuachane kudanganya ati Ruto aliwacha kama hakuna pesa. Nani, oh, venye tulipata kama kuna pesa tutafanya kazi na venye tulipata tutawacha hivi. Sio tuweze kuja hapo sijui watu wa ODM, sijui watu wa ODM wameingia nani, wewe nyinyi watu wa media ama nyinyi wa DCI? Kenya sio kuzuri sana. So Mr. Speaker, wache ukweli ibaki ni ukweli. Nimeona watu wameanza kuweka put mahali ati oh, ati Oparanya aende nyumbani, ati Oparanya alikuwa mwizi. Waizi wako wapi? Waizi wako jela. Oparanya alikuwa mwizi, sasa angekuwa ndani, alikuwa ndani. Oparanya alikuwa mwizi, sasa angekuwa ndani. Sasa hivi mnajua Oparanya ati Oparanya na venye Nuru amesema, Waluhya ni Waluhya tu. Si ati nawachukia, munge support mtu yenyu. Penye sasa hii nani, sisi watu wetu tunawasupport. Na tunajua Ruto hataenda hizi miaka 207, 2027, ataenda mpaka 2032.
Hapo
Juu tume hizo vitu zote ni Ruto alisema, hizo baa zote alifanya, tumesafirisha. Sasa hii ni clean. Hatuwezi kubali ati Opiyo Wandayi akwe kwa serikali 3 years. Nani alisema hivyo? So tutajaribu juu chini. Hata kuiba raundi tutaibia Ruto aenda hadi 2032. Tukue kwa serikali. Tusidanganye hapa ati tunasema ati oh, wafanye 2 years waende. Nani alisema hivyo? Miaka 7. Ruto aende zake 10. Na sisi pia tunachagua mwingine tena.
sema 10.
So tukiongea hii story, Ruto ni mjanja ni smart kwa akili.
Ni mjanja kwa smart.
Akishindwa na kazi anasema oh, niliwaambia huyu mzee ni mbaya, hamukusikia. Yeye ndiye amesema sijafanya kazi. So Wakenya sio wajinga. Na tunaona pia. So Raila Amolo Odinga ambia Oparanya.
Agwambo. Weri kode. Wawuoyo in
Unajua ndiye anaambia ati sisi tukiongea naye naenda. Wacha apige vitu zake vyake.
Lakini usikuje hapa ni pesa yako imekuliwa.
So huyo ni mwende wazimu. So kila soke inakuwa na mwende wazimu yao. So sisi tuta support hizo dhambi zote yenye Ruto amesema. Hata mimi nilikuwa nachukia Ruto. Hata mimi kuna sister yangu alipatikana Kware. Na nilikuwa namchukia. Raila Amolo Odinga akasema Ruto ni mzuri. Sasa hii huwezi niambia ubaya Ruto nisikie sasa hii. Wacha tu tuongee. Ati sasa hii Raila amesema ni mzuri. Ukuje ni convince ati Ruto ni mbaya, sio sasa hii. Ngoja hadi 2032 tutaongea story kama hiyo. So kama wewe ni mtu wa UDA, sasa kwa mlango wenu. Na sisi kama watu wenye hatukupigia Ruto kura, tunakuja kucheza kwa hiyo mlango juu mmeshindwa kufanya kazi. Raila William Samoei Ruto, unafikiria ndio Ruto atafuta Raila? Ruto alikuwa mjinga. Hakuna watu wengine wamuite. So wache huyo mzee akae. Na azeeki. Azeeki bado ni kijana. Yeye ndiye anajua venye Kenya iko. So nikimalizia Mr. Speaker. Ma-CS wote wamechaguliwa. Wakiwa wazuri, wakiwa wabaya. Sasa bora uamuke uende tafuta kazi yako, uangalie venye watu wako watafanya nini, watakula. Hata ukatae jacaranda. Ruto akisema ni mzuri, upende usipende itapita.
Utapinga hapa, wewe ni nani? Utapinga, wewe ni nani? Mwenye pesa yeye apigie Gen Z magoti chini. Ni Oparanya, ni huyo Mbadi, ni Gen Z ndio amefanya wakapata kazi. Sio Raila. Raila alienda UDA kitambo. Tuache kudanganyana hapa. Kwani ile wakati yenye Raila alikuwa ameenda Uganda, Gen Z walikuwa hawakukuwa. So nyinyi fanyeni hiyo Gen Z si ati nawapinga. Nasikia round hii sio 77 ni 88. Wacha tungoje hii 88. Tuone nini atafanyika. Ati mimi almost 1 hour ati niende maandamano. Ati Ruto must go. Ati Gachagua aingie. Kwani mimi ni mjinga? Nitakwama. Kwani wewe mwenye unaenda maandamano ati Ruto must go, Gachagua aingie. Wewe ni kumpavu sana. Piga picha ya Rigathi Gachagua ati ni president ya Kenya. Na juzi mwangalia amekuwa kwa bar na ni deputy. Alikuwa kwa klabu na dem na ni deputy. Ati Ruto must go. Ruto aende. Gachagua abaki aingie. Nani alisema? Na raundi mkienda wao wenye wanaenda maandamano. Enda maandamano, jiulize. Kwa nini naenda? Kwa nini unaenda maandamano? Unaenda maandamano, nini ifanyike? Wacha kutoka tu unaenda tu umeona watu na ati Ruto must go. Wewe pia matawi Ruto must go. Uliza hao watu wanaenda maandamano. Kwa nini aende? Wacha kuangalia vita yenye hujui. Mtu anatoka anaenda maandamano kwake hakuna unga. Akirudi achukue, arudi naye. Kuna mtu ameweka akili yake ati Ruto must go. Ukimuuliza Ruto amefanya nini? Ati uchumi imepanda. Kwani ni mchumi imepanda peke yake? Uchumi ikipanda imepandia Mjaluo, imepandia Mkale, imepandia Kikuyu. Kila mtu anaumia. Na nimeona wajinga wengine, madaktari leo wamekuwa maandamano, mtu mwenye amekomaa akili ati wanaenda kuvuruga, anaenda kuvuruga daktari. Unavuruga daktari. Cheza na mwalimu kuliko kucheza na daktari. Cheza na mwalimu. Kwa nini nasema unaweza cheza na mwalimu? Kuna akili mara mbili. Kuna akili yenye unafundishwa shuleni na kuna akili ya kuzaliwa nayo. Unaweza pata mtu hajaenda hata nursery, mtu wa class 3 term 1 kama rafiki yangu. Na kuna vitu anajua. Kuna vitu yani hakuna experience. Hajaenda shuleni lakini hakuna nini? Hakuna experience. Lakini daktari ati wewe umelipwa pesa uende uvuge daktari mwenye anaweza kudunga sindano mbaya ukufe. Na niambie madaktari wote wale vijana wenye wanavuruga wangoje daktari, wangoje wakuje, wangoje OC, wangoje OC, wangoje wadunge sindano wanone hadi wapasuke. Unakuja unapiga daktari kama nani? Daktari. Unacheza na daktari, cheza na mwalimu. Hata mimi nikuuliza kati ya daktari na mwalimu chagua gani? Nachagua daktari. Ndio najua anatibu watu. So wale vijana ati unalipwa pesa uvuruge daktari. Na Kenya maandamano haitawahi isha. Madaktari wakitoka mwalimu. After mwalimu watu wa chang'aa. Wakimaliza watu wa busaa. Wakienda hivyo hivyo mpaka tutafanya maandamano Kenya hadi Yesu arudi. Asanteni sana.